Jambo la mwisho, na wahusia wanawake, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyokuwa anahusia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja katika swala ya Eid alisema, tasaddaqu, toeni sadaqa, fa inni ra'aytukunna akthar man fi nar, mimi nimeoneni nyinyi wanawake ndio mko wengi sana katika moto. Hebu tutathmini, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia hao masahaba wa kike kipindi chake, anawaambia nimewaona wengi sana katika moto. Je, wa kipindi hiki? Je, wa hawa miaka 2025, 26 tunapokwenda, hali itakuwaje? Inatakiwa Muislamu ajue kwamba yeye ana haki, lakini hawezi kudai haki zake mpaka atekeleze wajibu wake. Mwanamke, usidai haki kabla haujatekeleza wajibu wako, kama ilivyokuwa binadamu asidai haki kabla hajatekeleza ule wajibu wake. Mwanamke, tekeleza wajibu wake, alafu baadaye tekeleza udai ile haki yako, kwa sababu kiongozi ambaye ni mumeo, kiongozi ambaye ndiyo mumeo, yeye anaangaliwa kwa lile ulilobebeshwa, na wewe utaangalia kwa lile ambalo ulilobebeshwa na Allah. Wewe kazi yako ni kutii na kusikiliza kwa mume wako. Na wanaume nao pia tuone kwamba tumebebeshwa mzigo na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hawa wanawake ambao Allah subhanahu wa ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja katika hadithi fupi, ma raaitu naqisatu aql wa din adhhaba aqlu rajul min ihdakunna, sijapata kuona watu wenye upungufu wa akili na dini ambao wana uwezo wa kusumbua akili za mwanamume mwenye akili kuliko hawa wanawake. Hawa wanawake tunaoishi nao wapungufu wa dini, hawa wanawake tunaoishi nao wapungufu wa akili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nuksani dini, upungufu wa dini yao, wa nuksani aqliha, upungufu wa akili yao, ni kwamba ushahidi wa mwanamke, wewe ukiwa mmoja, hawa watakiwa wawili kisheria. Maana yake akili yake ya mke peke yake haiwezi kufanana na akili ya mwanamume katika ushahidi. Wana mapungufu. Kwa hiyo tunapoishi nao tusiwaamini 100% kwamba hawa akili zao zimetimia. Wapo miongoni mwetu sisi sema, mimi bwana mke wangu akizungumza ndio tumemaliza. Inawezekana mwanamke akawa anakosea, amepungua. Tusiaminiane kiasi hicho. Mwanamke ni mtu wa kumsukuma, fanya kile, fanya kile. Hata mimi na uzee wangu huu.